Mimi mwenzenu nishawahi kuwa waziri huko. Nimeingia tu kwenye siasa nikawa waziri, lakini sijawahi kugombana na wachini yangu, sijawahi. Kwa sababu najua nafasi yangu, najua na nafasi zao. Kwa hiyo ukijijua wewe ni nani na nafasi yako ni nini, hamtagongana. Lakini la pili, wakati mwingine mnagongana kwa maslahi. Sekta ina maslahi, waziri anang'ang'ana, katibu mkuu anashika kwake, naibu yuko katikati, hapati kitu, na yeye anaanza sasa ugomvi. Mbona mimi sipati? Mbona hiki kimepita, mimi sijakiona? Mbona hiki kimegaiwa, mimi sijaona? Mbona hiki? Na wakati mwingine mnagombana si kwa haki zenu, ni kwa haki za wananchi mnazozigrab. Lakini huko kwa sababu mgao hawendi sawa, mnagongana. Wengine mna vitu tu. Kwa mfano kwenye utalii, kwa mfano nasema, kwa mfano kwenye utalii kuna ugawaji wa vitalu. Waziri anataka agawe vya kwake, pengine akishapata fungu lake, katibu mkuu naye kishachukua la kwake. Kwa hiyo ugawaji unakuwa sasa vuta ni kuvute. Nimesema kwa mfano, sina hiyo kesi juu ya meza, huko nyuma yalishatokea kwa mfano. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ya aina hiyo ambayo yanakufanya mgongane. Nadhani Mkenda atakuwa anajua zaidi, nilivyosema utalii na vitalu, atakuwa anajua zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, nendeni kasimamieni. Mara moja nilisema kwenye baraza la mawaziri, nikasema mimi najua kila mbuzi hula urefu wa kamba yake. Jinsi kamba yako inavyokuruhusu ndivyo unavyokula. Lakini nikawaambia, mbona mnakula sana? Mnavimbiwa. Si kweli kwamba hampati kwenye maeneo yenu, mnapata. Lakini jipimie, jipimieni. Kuna mambo yanafanyika ni kufuru. Kwa mfano lile nilolisema la ujenzi wa meli. Meli moja kuna kiji agent huko pembeni kinalipwa milioni 2 dola kwa kila meli. Hiyo ni nini? Hiyo sio sawa. Sio sawa. Sijui kuna ujenzi wa barabara. Pesa itagaiwa kwanza we, barabara ikienda ikijengwa inakuwa compromised, viwango vinakuwa compromised. Na sio barabara peke yake, na mambo mengine na mengine na mengine. Pesa inagaiwa kwanza kabla mradi haujafanywa. As a result, mradi unakuwa compromised. Na ndio maana sekta inakuwa ya mtu mmoja. Kuna mradi mkubwa, basi serikali yote wanakuwa wasemaji wa ile sekta. Ukiangalia kwa undani, kila mmoja akishakwenda kumuona aliyepata hiyo tenda kwa wakati wake, kwa hiyo maneno yanakuwa mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, lizingatieni hilo. Lakini kuna swala la kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na ushauri wa wataalamu katika utendaji wa kazi. Tunapokwenda kufanya kazi zetu, kuna sera za nchi ndizo zinazotuongoza. Na hapa kwenye sera nizungumze kidogo. Sera nyingi ni za zamani sana. Nyingi ni za zamani sana. Kwa hiyo hata katika kufanya kazi zetu sijui kama hizo sera tunazifuata au la. Kwa hiyo niwaombe kwamba kila mmoja kwenye sekta yake akaangalie sera inayomuongoza kwenye sekta yake. Kama ni ya zamani tu update. Maendeleo maana yake ni dynamism, kubadilika jinsi muda unavyokwenda, kubadilika jinsi uchumi unavyotuambia, kubadilika jinsi utambuzi wa watu unavyokuja. Ukiingia huko kwenye maeneo ambayo watu wanasema, unakuta wanayasema mengi, mengine yana maana kuliko tunayoyafanya huku ndani. Kwa hiyo tuwe dynamic. Twendeni tukatizame kama sera ziko nyuma, tu update sera zetu. Kama sheria zetu zina vikwazo, tu update sheria zetu. Lakini vivyo hivyo tuna kanuni na miongozo ya kiserikali katika kufanya kazi zetu. Nadhani hilo nimwachie CS na Waziri Mkuu. Baadaye huko mtakapokaa vikao vya kazi mtaliangalia kwa uzuri, hasa kwa sababu masuala ya sera yako kwa Waziri Mkuu. Na Waziri Mkuu, nilikukatia wizara mbili, nitakuja mbele ili la sera ulipe umuhimu zaidi. Wakati ule ulipokuwa mrefu hivi, waziri mmoja, naibu mmoja, ilikuwa mengine hayapati uzito unaostahiki. Kwa hiyo hilo nalo tukalitazameni. Kuna swala la kuwa wabunifu. Wabunifu na kuweza kutatua changamoto zetu.
Na kuepuka kufanya kazi kwa mazoea. Kazi zinavyoendeshwa ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Tunatakiwa kuwa wabunifu. Sekta yako ile unai-own kama yako, unai-own kama ni shirika lako binafsi. Ungependa liendeshweje? Ungependa lifanywe nini ili faida ionekane, ili huduma zionekane, ili wananchi wajisikie kwamba wanahudumiwa? Ungependa iweje? Unaiendeshaje timu yako? Na kama mawaziri, manaibu mawaziri, nyie ndio wenye timu yote. Huku kwa watendaji wana msemo, wanasema wanasiasa tu. Lakini ukiangalia listi ya wanasiasa mlioko hapa ni wanasiasa watendaji. Kila mmoja keshapita kwenye maeneo tofauti tofauti. Mnajua kinachotakiwa kufanywa. Wanasiasa huo wanao describe wao ni ule ambao baba zetu baada ya mapinduzi wakapewa tu mawizara labda na miaka 10, 15 baadaye, au baada ya uhuru watu wakapangwa miaka 10, 15 baadaye. Walikuwa wanasiasa, walikuwa watu wa kuweka siasa sawa. Lakini sisi ni wanasiasa na papo hapo tunajua utendaji. Kwa twendeni tukasimamieni, ujue jinsi ya kuimanage timu yako. Lakini ndani ya taasisi zetu, ndani ya wizara zetu, ndani ya sekta zetu, kuna individual taasisi ziko huko ndani ambazo na zenyewe zina management yao. Unazisimamiaje? Hutakiwi kuwa wewe ndio manager wa hiyo taasisi, lakini unatakiwa kuicoordinate, kuiratibu, kuifuatilia ili iweze kufanya kazi zake kwa vizuri. Zile taasisi zile tunazisimamiaje? Masuala ya muhali. Hivi mnajua muhali? Mnajua muhali? Hamjui? Muhali ni jambo ambalo mimi nimemwona kabisa waziri mkuu wangu ana tatizo, lakini namtizama usoni, nimwambie nisimwambie? Siwezi kumwambia, na nyamaza. Tunaendelea na mzigo, lakini lile tatizo alilo nalo tunaendelea nalo. At the end of the day linakuja kuharibu kazi. Sasa kule kutokutaka kuambizana, kutokutaka kuchukuliana hatua, kuwa reserved, kutokutaka kuonesha au kutokutaka kumkera mtu kwa kumwambia kasoro yake, ule ndio muhali. Kwa hiyo mnako kwenda huko, kama mwenzio ana tatizo, itaneni kistaarabu, si kutukanana. Mwite mtu kistaarabu. Unajua ndugu yangu, tunakwenda na hizi kazi, lakini katika kazi zako nimeona 1, 2, 3, tungepita njia hii tungekwenda vizuri zaidi kuliko huku. Sio ile kicommandant, njoo hapa, we una 1, 2, 3, 4, 5, mimi hatuwezi kwenda hivyo, takwenda kumwambia mama mi. Rekebishaneni kwanza huko ndani, rekebishaneni kwanza, ujue kama wewe unaitwa waziri, wewe ni mkubwa wa wengine chini, hata kama amekuzidi umri, lako wewe ni hekima, busara, jinsi ya kudili na wenzio. Mainly ni hekima na busara kuliko ubabe au kuoneshana, kutunishana misuli. Mkianza kutunishana misuli na kutishana, ndiyo matatizo yanaanza ndani ya taasisi, ndani ya sekta zenu. Kwa hiyo kuondosheana muhali, kuna tatizo lisemwe, kuna tatizo ili tuende mbele. Lakini jengine linaloharibu taasisi ni ajira za kirafiki, ajira za kindugu. Once umeajiri ndugu zako ndani ya taasisi, umeajiri rafiki zako, unaweza kuvuta rafiki zako ukijua kwamba hawa ni team players wangu. Nikiwa na fulani na fulani, nikiwa na fulani na fulani, tutachapa kazi vizuri. Unaweza kuwa nao. Lakini unawavuta tu kwa sababu ni rafiki zangu, tumekuwa pamoja, tumekuwa huko, tumekuwa huko, waje niwe nao hapa. Mtaua taasisi zenu. Kwa nepotism, kwa wale waliosoma management and administration, nepotism kills the organization. Kwa hiyo naomba sana mkayazingatie hayo. Watumishi wasiowajibika, taratibu ziko, nini ziko. Kuna kitu huwa nakiona huko kwenye mawizara ambacho Mainly ni kutimiza tu procedure. Kuna kitu kinaitwa OPRAS. Mafomu sijui kila baada ya muda kila mfanyakazi anajaza na bosi ndo anatakiwa kuandika, lakini huoni outcome ya hiyo OPRAS. Kama mtu anaambiwa mbaya hau, normally wabaya wanakuwa wale wanaochukiwa na bosi, ndio performance zinaandikwa, performance yake sio nzuri. Lakini hata kama haperform, lakini ni dear to the boss, OPRAS inatoka inakuwa nzuri tu. Lakini hata baada ya kujazwa yale mafomu, sijui yanapelekwa wapi na sijui feedback inatoka kwa nani kurudi kusema kwamba huyu alikuwa mzuri, huyu alikuwa mbaya. Utumishi, mwende mkayasimamie na mbadilishe. Kama ni evaluation ya wafanyakazi, kama ni monitoring, ifanywe vile inavyopaswa kufanywa. Tuko wabovu sana kwenye hilo. Tunaanzisha hizo mambo lakini hatuyafanyi kazi. Ukiuliza OPRAS kisha ikitoka inaenda kwa wapi, sijui inapelekwa utumishi, inapelekwa wapi, au kwa madapo wa wizara au kwa nani, sijui. Kwa hiyo hayo nayo yakafanyiwe kazi. Lakini kwa ujumla, kabla sijaingia kwenye closed session, niseme kwamba dunia hii, nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja tu dunia nzima, na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sisi tulioko ndani ya Tanzania, ni sisi. Kwa hiyo kama ni kuibomoa hiyo nchi, tutabomoa sisi. Kama ni kuijenga ikapata sifa hiyo nchi, tutaijenga sisi. Kama ni kuipa sijui sifa gani duniani, ni sisi tutakayowapa, tutakayoijenga hiyo nchi. Lakini niseme pia kwamba sisi tuliobahatika kuwa katika nafasi mbalimbali, mawizarani, mashirika na taasisi zote zile ambazo serikali yetu, katiba yetu imekubali ziwepo, sheria na miongozo yetu imekubali ziwepo, na tukachaguliwa tukawa ndio tunaongoza hizo taasisi, tuna wajibu mkubwa, na ndani ya mabega yetu na vichwa vyetu tumebeba hiyo nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake. Kwa hiyo chochote kinachokwenda vibaya, kinachokwenda vizuri ni sisi. Sasa kama mtu unafanya kwa kujitizama wewe zaidi kuliko wajibu wako uliopewa na katiba yako na sheria zako na Mungu wako, hutakuwa unafanya vyema. Kwa nadhani kila mmoja kati yetu akajipime mwenyewe, anafanya vipi? Je, anawajibika? Je, kile kiapo tunachokula. Juzi mmeapa viapo viwili. Mmeapa kiapo kile cha kutumikia nchi, na kama nakumbuka vizuri kuna vipengee wengine wameapa viwili, wengine vitatu, inategemea majukumu yako. Lakini nadhani paragrafu ya pili unasema utaitumikia kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yanayofuata. Na yanayofuata. Sasa kama una dini, kama huna dini, kiapo ni kiapo. Wenye dini waliapa kwa vitabu vya dini zao, na sikuona mtu ambaye kaapa hana dini pale. Wote tuliapa kwa dini zetu. Sasa kama unakwenda kinyume na kiapo ulichokiapa kwa dini yako, nenda kajitathmini mwenyewe. Hakuna atakayeweza kupasua mioyo yenu akaingia vifuani mwenu akajua huyu anafikiria nini, huyu mkweli, huyu sio mkweli, huyu nini. Kila mtu anajijua mwenyewe. Lakini ujue kwamba umebeba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umebeba jukumu zito, umebeba wananchi wote wanaotaka kwenda kuhudumiwa.